Shirika la hospitali zilizoko maeneo ya mashinani zinasema kuna mwezi huu ambao ni wa Disemba, Wakenya watakaokwenda hospitalini watahitajika kulipia asilimia 60 ya huduma zilizokuwa zinalipwa na NHIF. Hii ni baada ya NHIF kukosa kulipa hospitali hizo kwa miezi 3, na aidha wanadai asilimia 60 ya pesa kutoka NHIF zinaenda kwa hospitali 100 za kibinafsi, na hakuna haja ya NHIF kubadilishwa kuwa SHIF ilhali wana deni kubwa la hospitali hizo.
The narrative ambayo iko kule nje ni kwamba NHIF haina pesa kwa sababu hospitali za kibinafsi, mission hospitals, zimetapeli NHIF. Lakini sisi leo tumeamua kuja kuongea ukweli. NHIF haina pesa kwa sababu pesa ambazo zilikuwa zinasaidia NHIF ziliondolewa. Ukiondoa 200,000 civil servants between police and teachers, if you remove within one year 25 billion, how do you expect the scheme to survive? Na uchukue hiyo pesa upatie private contractors ambao tunawafahamu, na mmekuwa mkiona katika magazeti, walimu wanalalamika, polisi wanalalamika, because the money that was being used to keep NHIF working has gone into private hands. And then you turn the story and you say NHIF is collapsing because private hospitals are stealing money. This is not true.